Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tumsikilize DC sasa na maelekezo ambayo aliweza kuyatoa.
Katika sekta ya michezo na elimu kwa ujumla, napenda kuelekeza mambo yafuatayo. La kwanza, maafisa michezo na walimu, kaimarisheni nidhamu yenu binafsi wakati wote wa kambi ya mkoa na mashindano ngazi ya taifa mkoani Tabora katika nyanja zote ili kuleta ushindi. Kumbukeni kwamba kukiuka maadili na kuonesha vitendo vya utovu wa nidhamu mtachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Pili, nidhamu na maadili ya wanafunzi viendelee kudumishwa wakati wote wa kambi ya mkoa na mashindano ngazi ya taifa. Aidha, mahusiano kati ya mwalimu na mwanafunzi yaendelee kuwa ya ulezi na si ya vinginevyo. Wanafunzi wana michezo, msikilize na kuzingatia maelekezo, mbinu na mikakati mtakayopewa na walimu wenu. Kuweni wepesi wa kubadilika kulingana na mazingira na wakati ili kuwakabili na kuwashinda wapinzani wenu. Simiyu tunawatuma ili mkatuletee ushindi. Nne, timu ya mkoa wakumbuke pia kuwa mashindano ya michezo ya UMITASHUMTA sio uadui. Wanafunzi wakacheze kwa bidii na ufundi mkubwa ili kuleta ushindi bila kutengeneza chuki na uhasama kwa wanafunzi wenzao. Tano na mwisho, naelekeza kuwa halmashauri ziendelee kusimamia ratiba ya michezo shuleni na kuhakikisha zinaboresha miundombinu ya viwanja na kununua vifaa vya michezo ili kuwapa fursa wanafunzi kushiriki kikamilifu.
Bila shaka Dani, na wewe ulitaka kusikia labda kama kuna washindi hapa nini. Makombe yalipatikana pale. Makombe yalipatikana pale na kuna timu kutoka Itilima, timu kutoka Busega, timu kutoka Maswa, Bariadi, lakini Busega wametia fola sana kwenye mashindano haya.
Mchezo wa kwanza ambao niombe nipatie matokeo ni mchezo wa mpira wa mguu. Wavulana, mshindi wa sita ni Meatu, mshindi wa tano Bariadi DC, mshindi wa nne ni Itilima DC. Mgeni rasmi sasa nikuombe uanze kutoa kikombe kuanzia mshindi wa tatu hadi wa kwanza. Mshindi wa tatu mpira mguu wa wavulana ni Maswa DC. Mshindi wa pili ni Bariadi TC. Hao ni wavulana. Mshindi wa kwanza ni Busega DC. Karibu captain.
Sawa, tumekuonyesha tu hivyo. Michezo ilikuwa mingi sana, kulikuwa na netball, handball, mpira wa miguu kwa upande wa wanawake. Ilikuwa mingi sana mipira na nini, michezo ambayo ilichezeka pale. Kwa hiyo hatuwezi kuiweka yote kwa pamoja. Huu unawakilisha. Maana michezo mingi sana, takriban 8 imechezeka pale. Kwa hiyo huu unawakilisha. Twende moja kwa moja kwenye maoni na chochote ambacho naweza kuongezea hapo ndani kuhusiana na kile ambacho kwanza amekisema DC mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge kwa akiwa mwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda kwa maelekezo haya ambao yameyatoa. Tujikite kwanza kwenye mahusiano ya mwalimu na yani mahusiano ya mwalimu na kazi.
Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu ameenda mkuu wa wilaya ya Maswa Mheshimiwa Aswege Kaminyoge.
Yes. Wa Simiyu.
Of course, moja kati ya kitu ambacho alichoweza kukizungumza hasa mahusiano, kwa sababu najua kwamba sasa hivi tunatoka nje ya mkoa wa Simiyu, maana yake wanafunzi watakaa kambini hapo, lakini pia baada ya kukaa kambini wataondoka kuelekea katika mkoa wa Tabora, ambako mkoa wa Tabora maana yake mashindano kuna uwezekano kuweza kuchukua hata mwezi mmoja ama wiki kadhaa katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo maana yake kuna gap ambalo litaweza kuonekana hasa kwa wanafunzi na walimu. Na moja kati ya kitu ambacho siku zote watu wamekuwa wakipigia kelele ni mahusiano baina ya mwanafunzi na mwalimu.
Na mwalimu.
Hasa mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye kwa siku hiyo alisimama kwa niaba, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Maswa Mheshimiwa Aswege Kaminyoge. Yeye kwanza ni mtumishi wa umma. Kuna uwezekano ni mtumishi wa umma ambaye ana muda mrefu sana katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tabia baadhi anazijua sana, kwa sababu unajua tunajaribu kuangalia gap. Ukumbuke kwamba huyu naye pia ni mfanyakazi wa umma, mwalimu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo maana yake anapotoka nje ya eneo lake la kazi, kuna uwezekano akaweza kupata changamoto yoyote ya kimaisha, hasa katika swala zima la mahusiano. Na ukija ukiangalia, ingawa hatusemi, lakini bado kuna watu ambao wanajaribu kujihusisha kimapenzi ama mahusiano ya aina yoyote ile baina ya mwanafunzi na mwalimu, hasa pale ambapo wasichana ambao wameonekana kupevuka kuanzia primary, lakini pia kuna wale ambao wamepevuka wako sekondari.
Mwalimu.
Hasa kukiwa na gap kama hili ambalo kwamba mwalimu anatoka katika eneo lake la kazi anaenda mkoa mwingine, halafu huko maana yake kutakuwa na sehemu ambapo atafikia, kwa sababu hii kambi ya Maswa au kambi ya mkoa wa Simiyu maana yake itakaa na walimu wa mkoa wa Simiyu ambao wataweza kuwakilisha mkoa wa Simiyu. Kwa maana yake wale wote ambao watakuwa wamechaguliwa, wanafunzi watakaa pamoja na walimu, maana yake atakuwa na kambi yao ambayo ni maalum kwa ajili ya mkoa wa Simiyu. Katika gap hilo, kama kuna mwalimu ambaye ana tabia za ovyo ovyo, kwa sababu walimu wote sio kwamba wako ni wazuri, hapana. Ingawaje asilimia kubwa walimu wote wana maadili mazuri, lakini inapofikia katika swala la mahusiano, of course hiyo inakuwa ni private issue, kwa sababu kuna uwezekano mimi nikasema kwamba mimi bana siwezi kutembea na mwanafunzi, lakini nafsi yangu ndani yake inazungumza nini? Kwamba endapo nikitoka sehemu moja, nikatoka sehemu ya kazi, nikaenda sehemu nyingine, kuna uwezekano nikaweza kufanya mahusiano mwalimu na mwanafunzi. Na hii sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana watu wanafanyaga hivyo mahusiano, kwa sababu kwani mara ngapi ushagasikia kesi za mwalimu na mwanafunzi wake? Kwa maana yake haya mahusiano yapo. Hasa na yeye kama kiongozi mkuu katika wilaya ya Maswa, lakini kwa siku hiyo asimama kama kiongozi mkuu wa mkoa wa Simiyu, anajaribu kuwaasa watumishi wa umma kwamba endapo ukiweza kwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma utashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu za nini, za utumishi wa umma. Tunatengeneza timu ambayo lengo lake ni kwenda kushiriki katika michuano ya UMITASHUMTA katika mkoa wa Tabora. Maana yake ni timu ambayo itakayoweza kuchaguliwa, maana yake ni timu ambayo itaenda kupeperusha nembo ya mkoa wa Simiyu, kwa sababu mkoa wa Simiyu ukiachilia tu masuala ya kilimo cha pamba, ukitoka kwenye kilimo cha pamba, wafugaji, wakulima, lakini bado kuna kitu ambacho tunakisahau. Miaka ya nyuma, tunapozungumzia mkoa wa Simiyu au mkoa wa Shinyanga, unapokuja katika swala la elimu tulikuwa tuko sifuri. Sawa. Likija swala la mpira ama michezo hii ilikuwa tuko sifuri.
Sifuri.
Lakini sasa tunapozungumza hapa, tunapozungumza mkoa wa Simiyu, mkoa wa Simiyu tunajipambana kwenye kilimo cha pamba, ufugaji, lakini pia kwenye masuala ya elimu. Hasa sasa hivi baada ya kuweza kujipambana katika masuala ya kilimo, masuala ya elimu, tunajaribu kuinvest kwenye masuala ya michezo, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho leo hii kinacholipa sana sana ni swala la mchezo, hasa mpira wa miguu, kwa sababu leo hii kuna watu wanalipwa milioni 100 kwa mwezi, wengine wanalipa milioni 200 kwa wiki. Lakini mfano mzuri hapa Tanzania kuna watu ambao wanakula milioni 30, wengine mpaka milioni 27 per month. Na ndio maana sasa mkuu wa mkoa ambaye kwa siku hiyo aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Maswa Mheshimiwa Aswege Kaminyoge anajaribu kuwaasa vijana kwamba tujaribu kuzingatia kile ambacho tumeweza kuelekezwa. Moja kati ya eneo ambalo ameweza kulizungumzia na moja kati ya eneo ambalo siku zote inakuwa ni impact moja kubwa sana, nidhamu. Kitu ambacho kinachotuferisha sisi katika masuala yote, yani katika utumishi wetu wa umma, katika masuala ya kimichezo, swala la nidhamu. Of course ukiwa na nidhamu nzuri, my brother, ni lazima utaweza kusonga mbele, kwa sababu jaribu tu kuangalia hapa kuna watu wangapi ambao wanachezea leo kurugenzi. Yaani yeye anajiona kwamba mimi nishafika katika timu ya kurugenzi, anaanza kujiona star, lakini bado kuna mtu, yani bado kuna safari moja kubwa sana.
Kuna safari.
Kwa hiyo maana yake ukiwa na kipaji chako ukaamini katika swala moja la nidhamu, my brother, lazima uweze kutoka, kwa sababu nidhamu ndio ambayo inayotengeneza kipaji. Nidhamu ndio ambayo inayoweza kukutoa, kwa sababu ukiweza kuheshimu mwalimu wako, ukaheshimu maelekezo, ukaweza kumheshimu hata yule ambaye unaona kwamba unamzidi kiwango, my brother, lazima utaweza kutoboa. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo ameweza kugusia kimsingi tu ni kwamba tumechagua timu ambayo itaenda kuwakilisha katika mkoa wa Simiyu. Najua kwamba wale wote ambao wameweza kuchaguliwa, of course waliweza kukidhi vigezo, basi twende tukaonyeshe kile ambacho tulicho nacho kama mkoa wa Simiyu. Tukifika kule tuonyeshe kwamba ukiachilia mbali kilimo cha pamba, ufugaji, elimu, lakini bado hata kwenye masuala mazima ya kimichezo mkoa wa Simiyu tupo tukafanye vyema.
Sawa. Sawa, kitu ambacho nimejifunza binafsi ni umri wa hao vijana. Nimeona ni watoto sana. Lakini nimeona hadi mtoto wa 2008 pale, mtoto wa 2009 mpaka 2010, kadogo kabisa, tudogo kabisa tulikuwepo twa Busega, tutoto tudogo sana.
Na ndio msingi wa mashindano haya ya UMITASHUMTA, kwa sababu msingi wa kuanzishwa kwa mashindano haya ya UMITASHUMTA ni kwamba yani kuibua vipaji hasa vya michezo. Kwa maana yake kwamba haya mashindano yalikuja kwa msingi mmoja kwamba Kwenda kuibua vipaji kuanzia chini. Kumbuka miaka ya nyuma tulitoka kumshuhudia kina nani hawa, wakina Runyamira. Runyamira of course ni kipaji ambacho kiliibuliwa huku UMISETA.
Kilitokea UMISETA hicho.
Ukiachilia mbali kwamba tunaenda shuleni kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini bado michezo ni sehemu ya masomo, na ndio maana sasa hivi ukiangalia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, yani wanajaribu sana kuelekeza malengo na dira, maono katika swala zima la michezo, sio tu mpira wa miguu, lakini ukija ukiangalia lengo lao ni kwamba wanataka kwamba hawa watu ambao wako mashuleni, ukiachilia masomo, tuweke michezo iwe sehemu yake. Na ndio maana kuja kuangalia kwamba karibia kila shule kuna viwanja, kuna kiwanja cha mpira wa miguu, kuna pete, kuna volleyball.
Sawa, kuna mambo mengi sana ambayo yalijiri.